Back again kwenye refresh, moja kwa moja tunadondoka kibongobongo 255 kwenye front page, ukurasa wa mbele, na kama ambavyo nimekuambia kwamba leo tuko na Barnaba Classic Mopao on top, na ukimzungumzia Barnaba bwana, sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao wanajibrand kwa hali ya juu, yani wanazidi kukuza brand yake, anazidi kukuza brand yake kwa hali ya juu, kwa sababu unajua mwanzo kuna vitu ambavyo Barnaba alikuwa anavifanya kwa namna moja ama nyingine, yani ulikuwa unaona kama kuna namna Barnaba bwana anaichukulia poa, lakini sasa hivi Barnaba anazidi kujibrand, na pengine mimi nahisi hiki ambacho anakifanya sasa hivi kuongeza namna ya kujibrand, pengine kuna namna amejifunza kitu kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa ni watu ambao wako karibu sana kwa sasa hivi, wamekuwa ni washikaji sana kwa sasa hivi. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho mimi kimenifanya nione kwamba Barnaba sasa hivi anajibrand sana ni kitendo cha yeye Barnaba sasa hivi kuwa na bodyguard kwenye kila sehemu ama kwenye kila eneo ambalo yeye atakuwepo, which mwanzo tulikuwa tuone Barnaba akiwa na bodyguard, lakini sasa hivi amekuwa akifanya hivyo. Manake ni kwamba ameona kuna umuhimu wa kuendelea kuongeza brand yake. So kuna vitu amejifunza kutoka kwa mshikaji wake, kutoka kwa mwanae Diamond Platnumz.
Of course kwanza mimi sitembei na mabouncer wengi. Na mimi sitembei na, kuna tofauti ya mabouncer. Mimi sitembei na mabouncer. Mimi nakuwa tuna mlinzi na mlinzi wangu anafahamika. Watu wengi wanamfahamu sana. Hasani ambaye niko naye mara nyingi watu wanamuona. Na sijawahi badilisha mabouncer mimi kama ushafuatilia vizuri. Mlinzi wangu ni mmoja na mara nyingi pia ana operate kwenye shughuli zake zingine, lakini ukiniona kwenye shughuli zangu za muhimu za msingi lazima umuone Hasani. Anakuwepo pembeni, na huyu ni mlinzi wangu, sio mlinzi wangu, ni mtu wangu wa kuhakikisha usalama unakuwepo. Kuna tofauti ya bouncer na mlinzi. La vizuri, huyu sio mlinzi wala bouncer, ni mtu ambaye anahakikisha usalama wa Mopao uko sawa na taasisi nzima ya Mopao on Top pamoja na Itable Sound Entertainment iko sawa, na sio kila sehemu anakuwepo, na ukimwona yeye hana shida. Hajawahi kumbuguzi mtu pale unapokuja kuleta itikadi zako za hovyo, basi naye anaifanya kazi yake. Na mimi sio mtu wa mabouncer wengi kama ulivyozungumza, na sio kama Diamond amenituma wala nani, hapana. Thamani inapokuwa na sisi tunaongeza thamani. Moja, kuongeza thamani kuhakikisha ulinzi au usalama wa Barnaba unakuwepo. Kuna sehemu tunaingia sometimes bugu zinakuwa kubwa, mtu anamwambia kitu haelewi, mwingine anakuja siku hizi shabiki anakuja, akataza mshabiki kumkumbatia, lakini kuna mtu anakukumbatia anapiga picha na bado anataka kubuguzi hivi hivi, anakuwa aridhiki. Sasa inakuwa shida, which is na mashabiki hawajai kubuguzi. Kuna watu wanakujaga kama mashabiki kubuguzi wasanii, which is not good.
Barnaba, mwanzo ulikuwa hauna bodyguard, lakini sasa hivi una bodyguard, na ukiachana na swala zima la kujibrand, maanake bodyguard ni ulinzi, si ndio bwana eh? Au sio bwana? So tutamani kusikia kutokea kwako Barnaba, ushawahi kuhisi pengine kuna namna kuna watu wanakunyapia nyapia hivi, yani wanakumendea mendea, au kuna tukio lolote ushakutana nalo la ambalo lilihatarisha usalama wako na ndio maana ukaamua kuajiri bodyguard, ama ni tubaki pale pale tu kwenye swala la kujibrand?
Si kupata madhara aliyesababisha na kitu. Narudia tena, tunapo usisahau mimi ni kioo cha jamii, ni msanii ambaye sio kila sehemu natakiwa kulindwa. Kwa mfano mimi nikienda Ikulu au kwenye government issues, huwezi kumuona Hasani. Hasani anaingia anakaa kwenye kiti chake, kwa sababu Ikulu sisi tunamlinda nani? Kwa mfano wazuri zaidi ya mwenyewe president. Lakini kuna residential ambazo tunakwenda, kuna sehemu ambazo tunakwenda kwenye participate, we have to be there, security they supposed to be there, la vizuri. Na hiyo pia kuongeza thamani on image, becoming the photos, something like that na vitu vingine. Lakini haimaanishi kwamba kila sehemu tunakwenda bodyguard. Kuna sehemu zingine unaonaga nakuaga mwenyewe. Hata King D kuna sehemu nakuaga naye mwenyewe, lakini kuna panapo hitajika lazima sometimes lazima ulinzi uwepo. Yes.
Moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinafanywa sana kwenye game ya muziki ni watu kuuza catalog zao, au sio bwana, kuuza hatimiliki za kazi zao kwa muda fulani. Sasa Barnaba ni miongoni mwa wasanii ambao I think ashai pia kufanya hiki kitu, kuwauzia Ziki. Nadhani ilikuwa ni album yake ambayo aliachia ya Love Sounds Different if I'm not mistaken. Eh? Alisha kufanya kitu kama hicho Barnaba kwa Ziki, si ndio? Hii Barnaba, kwa upande wako unaionaje? Ni kitu kizuri? Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii tumeshai kuona wamefanya hivyo na wakalalamika kutapeliwa, wengine wakalalamika sijui fedha walizopewa hazikuendana na project ambazo waliziuza na vitu vingi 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 vingi. Kwa upande wako nadhani hii ni kitu kizuri kinakuza muziki wetu ama kinadidimiza sanaa yetu?
Sitaki kulizungumzia hilo kwa sasa kwa sababu sio sehemu yake kulizungumzia. Nadhani mimi ni balozi kutoka bodi na taasisi ya haki miliki COSOTA, balozi wa kuchaguliwa na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Sidhani kama ni sehemu husika kulizungumzia, lakini nadhani kila mtu anatakiwa kwanza kusajili kazi zake pale COSOTA, kuhakikisha zinalindwa kwenye ofisi ya haki miliki na zinatambulika, ili usipate Bugs au kutokea ghasia yote au changamoto yote, utapokuja kugundua haki yako imedhulumiwa au mtu katumia haki yako na corporate rights bila ruhusa. Once. Namba mbili, kwa nini nimesema sio sehemu sahihi kuzungumza? Kila mtu ana mamlaka ya kuuza catalog zake au asiuze catalog zake. Kwa hiyo nini sahihi, kipi si sahihi? Ofisi ya COSOTA tupo pale na elimu tunazitoa na tuna madarasa yanaendelea, vitabu vyetu vipo, website yetu ipo. Wanaweza kaenda kusoma umuhimu wa kusajili haki zao miliki, umuhimu wa kumiliki haki zako, umuhimu wa kulinda haki zako ukiwa umesajili katika ofisi yetu ya COSOTA haki miliki. Lakini pia kuuza catalog au kuuza haki miliki ni benefit ya mtu na kile alichokiona kwa maslahi yake kwa muda huo. Kwamba hasara au si hasara, kila mtu anaweza, mwingine anaweza kumwambia ni hasara akakwambia mimi nataka hela yangu, mwingine anaweza kumwambia hasara na akasikia. Kwa hiyo nadhani si sehemu husika, lakini juzi tulijibu kupitia Clown TV na baadhi ya sehemu zingine tumejibu, na tunaendelea kutoa hamasa namna gani ya kulinda haki za msanii au msanii kulinda haki zake. Na tumezungumzia pia athari za kuuza catalog na faida za kuuza catalog. Kuna faida na athari zake, lakini ni vizuri sana ukawa na sheria, ukafuatilia, ukawa na watu wa kukushauri kabla hujafanya hilo tukio.
Barnaba bwana hapo ametusanua kwamba yeye sasa hivi ni balozi wa bodi na taasisi inayojihusisha na haki miliki COSOTA, na amekuwa akifanya nao kazi. Sasa natamani kufahamu kama msanii na namna ambavyo amekuwa akifanya kazi na COSOTA. Kuna baadhi ya wasanii pengine hawajajisajili huko kwenye hiyo taasisi ya haki miliki COSOTA, na yeye kama influence, I mean kama balozi anawaambia nini? Anawaambia nini wasanii ambao bado hawajajisajili kwenye hiyo bodi ya haki miliki?
Na wako wasanii ambao ukimfuata analalamika kwamba haki zake hapati, amedhulumiwa na nini, lakini ukienda kuangalia beneficial hajajisajili COSOTA. Na si COSOTA tu, hata BASATA haimtambui. Baraza la Sanaa Taifa halimtambui kama ni mteja wao, kama ni msanii wao, kama ni mhudumu wao. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana, kwa sababu sanaa inapokwenda sasa hivi imekuwa sio sekta huria, ni sekta ambayo inazalisha, ni kazi kama kazi zingine. Ndio maana wasanii siku hizi wanapewa mikopo kupitia certificates za BASATA, COSOTA. Lakini ni vizuri pia kulinda haki yako, kwa sababu watu wanaenda wana claim mahakamani siku hizi. Kuna taasisi fulani imetumia wimbo wangu bila ruksa yangu, fulani ametumia wimbo wangu, fulani nimemwandikia wimbo wangu hajanilipa. Sisi hatuwezi, mimi nikizungumza sasa kama balozi kutoka COSOTA, hatuwezi kuingilia kesi ambayo sisi kimsingi hatujaletewa kuilinda, wala hatuitambui, wala hujai kuisajili kwetu, na sisi hatuitambui kama hii kazi ni haki yako, wala hujai kuwasilisha na vigezo kuthibitisha kama hii ni haki yako.
Refresh.